Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikualike katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Chemchem za Kheri, kipindi ambacho unapata muda kuweza kuzungumza nami na kuangazia yale yote ambayo yanahusiana mahusiano yetu sisi, dunia yetu na akhira yetu, lakini vile vile kuweza kutafuta solution ama njia ya kuweza kufanya sisi kama Waislamu. Akualikaye ni ndugu yako kama kawaida, ni mimi Abu Saidi Chembea, na kualika popote pale ulipo msikilizaji wangu. Bila shaka kwamba ndugu yangu tunafahamu tayari tumeshachaguana kwa mujibu wa zile taratibu zetu za Uislamu, kwa maana kwamba kuna sifa ambazo zimewekwa mwanamke huolewa kwazo, lakini vile vile kuna sharti ambazo zimewekwa mwanamke kuweza kumkubali mwanaume. Tumewekewa sisi kwamba mwanamke anaweza akaolewa kwa uzuri wake, kwa nasaba yake, kwa kabila yake, kwa vyeo vyake, lakini mwishoni tumeambiwa fadhfar bidhati dini taribat yadak. Natakiwa tuchague wanawake wenye dini ili mikono yetu iweze kutulizana ama nafsi zetu ziweze kutulizana, tuweze kupata utulivu baada ya kuchagua wale wanawake wenye dini. Kwa hiyo sifa kuu kabisa tuliopewa sisi wanaume ni kuchaguana kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Tunafahamu kwamba Sheikh Juma Amiri hapa mara nyingi amekuwa akituelekeza kama mtu amemchagua mwenzake tu kwa kuwa ni figure 8, zikishabadilika matatizo yanaanza ndani ya nyumba. Lakini kama tumechaguana kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu, dini haichuji, dini bado iko vile vile, bado tutaendelea sisi kupendana. Baada ya hatua hii, na vile vile mwanaume naye mke amepewa zile sifa kwamba atakayewajilia ambaye mtamridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, muozesheni. Tumeshachaguana, tumeshaingia katika taasisi hii ya familia, taasisi ya ndoa. Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala ameturuzuku watoto ambao ni moja katika malengo ya watu kuoana. Tunatakiwa tuweje sisi wazazi sasa kuelekea katika watoto wetu na familia zetu? Kuna wazazi kumradhi wa dizaini tatu ambao tutawagusia hapa na kuweza kujiangalia wewe unayesikiliza muda huu uko katika kundi gani katika wazazi hawa. Kuna wazazi wanaitwa kuwa ni wazazi polisi, wazazi askari, na kuna wazazi wengine wanaitwa wazazi wafugaji, na kuna wazazi walezi. Tuanze na mzazi polisi. Pengine utaanza kujiulizia, pengine unayesikiliza ndugu yangu hapa anaweza kuwa ni askari polisi ama askari wa jeshi, namaanisha jeshi la wananchi wa Tanzania au jeshi la kujenga taifa, au unaweza kuwa ni jeshi la zimamoto au ukawa jeshi la magereza na wengineo. Sicho ninachomaanisha. Namaanisha kwamba saikolojia ya tabia wanaojengwa nayo askari ikahamia nyumbani, kwa maana kwamba mzazi askari ama mzazi polisi ni yule mzazi ambaye daima huwachukulia watoto wake na familia yake nyumbani ni wahalifu. Siku zote watoto hawana amani pale nyumbani kwa ajili ya baba anaporudi kutoka kazini. Siku baba akiwa yuko nyumbani hakwenda kwenye mishughuliko yake, basi anayetoka atatandikwa kibao, anaingia ndani pia itakuwa ni ugomvi, kwa nini yuko ndani? Anayekaa nje pia ni ugomvi, hajulikani watu baba anataka kitu gani. Na wakati wengine ni mama naye yuko pale nyumbani, watoto hawana raha, huyu amevutwa shavu lake, huyu amebanwa pua, huyu amefinywa. Yani ina maana kwamba hakuna utulivu pale nyumbani, ni makemeo tu. Jambo amelifanya jambo zuri ambalo mtoto alihitaji kupata motivation ama nasema zile tahani, pongezi, asante sana mwanangu kuweza kufanya jambo hili na Allah kubariki na Allah kufanya hivi. Maneno haya yote yakawa ni maneno ambayo hayapo katika vinywa vya wazazi wetu. Badala yake mtoto siku zote analeleka katika unfu, ukatili wa hali ya juu. Na tuliweza kuzungumzia katika kipindi cha nyuma hapa sababu za watoto wa mitaani. Moja katika sababu watoto wa mitaani ni wazazi mapolisi, wazazi askari ambaye daima huwaona watoto wake kuwa ni wahalifu, ni wezi, ni wapiganaji, ni majambazi. Kwa hiyo daima wao watoto hawana muda wa kuweza kucheza na baba yao wala kucheka na mama yao wala kubadilishana mawazo. Hata mtoto pale ambapo atatania tu jambo dogo kwa mzazi wake, tayari subiri kiatu cha kichwa ama ngumi ya kwenye mahala fulani. Wazazi hawa pia wana tabia wakati wengine hata kwenye kula mtoto anakuwa kama yuko gerezani. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, baadhi ya maeneo tuliweza kuwekewa mpaka vijiwe vya kwenye mashingo, yani watu wanawekewa vijiwe vya kwenye shingo ili eti usiweze kugeuka kumwangalia mtu yoyote, usiangalie wageni, maanake ni aibu. Sasa mtoto umemwekea kijiwe cha kwenye shingo, kula atakula vipi? Kwa hiyo ina maana ni dhiki juu ya dhiki. Mtoto asigeuke kuangalia kushoto, asigeuke kuangalia kulia. Lakini vile vile hata kitoweo, nyama ilikuwa tukipewa mikononi wakati huo, na baadhi ya nyumba ambazo tulikuwa tukizitembelea ni nini wanasema ndio tabia njema, mtoto anajengwa. Kwa hiyo ule mkono wa kushoto ambao kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu unatakiwa utumie ama utumike katika vitu vile vichafu, ndio ambao unawekwa kuweza kushikia nyama yako kwa mkono wa kushoto ama samaki. Ole wako samaki huyo umweke katika sahani, ugomvi wake hutouweza na yule mzee unayekula naye pale, kwa maana kwamba umeonyesha utovu wa adabu. Lakini pia kama tutakumbuka, baadhi ya familia nyingine pia ziliweza hata maji ya mkono ya kunawa, mtoto hakuwa na ruhusa ya kuweza kunawa mkono wake mbele ya wazazi wake. Lazima mkono uende ukanawe kwa mama yako huko jikoni, na mama anakuita njoo unawe huku. Unaenda kunawa mkono kwenye sufuria ya ukoko. Nafikiri ina Ustadhi Muhammad Kidege hapa ananisikiliza vizuri sana, atakumbuka mambo haya ambayo yalikuwa yakifanywa katika baadhi ya nyumba, watu tukifanyishwa hivi kwenda kunawishwa kwenye nyungu za ukoko huko, halafu ndio uje pale kwa watu wazima. Na wakati mwingine katika baadhi ya vijiji hata yale maji ya kunawa mkono watu wazima ndio maji yako ya kunywa, na kwamba chakula kikikuchoma basi yale ndio anayopewa mtoto akiambiwa kuwa yana baraka. Mikono ambayo imeoshwa mule, mikono ilikuwa ina jarathima bacteria wako mule ndani, mikono ina germs waliojaa mule, lakini ndio maji ya mtoto anayopewa. Mzazi polisi daima mtoto hawampendi. Hawana uwezo tu watoto majumbani mwetu tunapokuwa ni wazazi mapolisi, wazazi piga piga, wazazi finya finya, wazazi kemea kemea. Kwa maana hata jambo halina msingi wowote, baba ataanza kufoka na kuja juu kumuonesha kuwa mtoto amefanya jambo baya zaidi. Na hata pale mtoto anapopatia, eti mzazi badala ya kumuonesha kwamba amepatia, ataambia do, leo kipofu kaona mwezi. Mwenzetu ni nini leo ulichokiona? Na haya wakati mwingine ni baba. Mara nyingi ndio wanakuwa wazazi hawa, wazazi mapolisi. Hata pale mkewe anapojaribu siku nyingine kumwekea mambo mazuri, pia unakuta pia anayashangaa, mwenzangu alianza lini haya? Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea na baadaye ikaleta mtihani, na mimi pia niliwahi kukifanya katika semina zangu za wanandoa, nikijaribisha kuweza kuangalia nini kitaweza kutokea. Kisa hiki ni mtu alikwenda kujifunza kitu, alivyorudi nyumbani akafundishwa namna ya kuweza kumwambia mke wake nakupenda, kwa sababu hili neno tunaliona kuwa ni neno tu la wazungu katika familia zetu sisi za Kiislamu halihusiki. Na mtu akimwambia mtu nakupenda mbele za watu, sasa ndio umefanya nini pale? Wantukana mbele za watoto, wafanya hivi. Kumbe neno nakupenda jambo ambalo daima linaamsha hamasa na kuamsha upendo katika familia. Sasa huyu bwana alivyorudi akamwambia mke wake, mke wangu nakupenda. Mke amwambia, yani maajabu leo naona hapa nyumbani pana uchimvi leo unakuja. Haya, tangu lini mwenzangu kazungumza neno hili? Mwingine alivyomwambia mke wake nakupenda, amwambia kwani mpenda Rasuli ukapata thawabu. Na maneno yaliyofundishwa labda anamwambia mke wangu huko kwenye semina mimi nilikuwa nikilala sipati usingizi, amwambia kwendi ya ufukwe, wewe lala ufukweni wewe kama upati usingizi kuna joto hapo kwenye semina. Nilikuwa nikila sishibi, ambia kwendi kudamabwe, yani wendi kula mawe wewe ili ukashiba. Sasa haya yote ni maneno ambayo daima wazazi polisi wako nayo. Yapo mengi katika matukio ambayo ya mzazi huyu polisi, kutokana na muda tu ndio maana nazungumza kwa mukhtasar ili niweze kuja kukupa nafasi wewe msikilizaji wangu. Lakini kama kutabakia muda pengine tutakuja kusherehesha tena katika mzazi huyu ambaye tunamuita kuwa ni mzazi polisi, mzazi askari, mzazi ambaye daima mtoto hapatii nyumbani. Na ikiwa ni mzazi wa kike ndio huyo gubu limemtawala. Mpaka jamaa zangu fulani wanasema kuna gubu na rubibi. Wanasema rubibi ni lile gubu lililopitika kiasi. Kila kitu kinachofanyika nyumbani ni kibaya. Yeye ndiye anayejua zaidi, yeye ndio mtaalamu wa mapishi pale nyumbani, yeye ndiye anayejua kutandika nyumba, yeye ndiye anayejua kufagia. Almuhimu tafrani nyumbani anapoingia baba, watu hawana raha Pale nyumbani mpaka mzee atakapoondoka, watu wanapumzika kidogo. Sasa huyu ni mzazi miongoni mwa wazazi wale mapolisi. Mzazi wa pili ambaye nataka nikushirie leo, ujiweke wewe mwenyewe msikilizaji wangu, ni mzazi nani? Ni mzazi mfugaji. Fuga kuku ama fuga mbuzi ama fuga ng'ombe, waangalie ambavyo hamu yako kubwa ni nini. Unapofuga ng'ombe, kikubwa unataka umuone ng'ombe yako amenenepa. Kwa hiyo yale malezi ambayo tutakuja kuzungumzia, mzazi wa mwisho kabisa, mzazi mlezi, hayapati mtoto. Wewe kikubwa unachotakiwa kumwangalia tarehe zake za kwenda kupima afya, check up ni lini. Lini anatakiwa akapime afya yake, aangaliwe ana malaria, hana malaria. Chengine unachokijali pale nyumbani ni kuweka madikodiko yawe sawa. Kwa hiyo mtoto ukirudi hana kitambitambi hivi, huna raha, kwa sababu wewe ni mzazi mfugaji, daima unataka mtoto wako ajinenepee tu bila ya sababu zozote za msingi. Siku ukimuona mashavu kidogo yameshuka, mzazi huna raha. Lakini hakuna siku ambayo utamfikiria labda mtoto wangu leo hakuswali, hakuna. Hakuna siku utafikiria leo mtoto wangu amefanya hiki, hakuna. Unachokitaka wewe ni numuul jism, ni mtoto akue kiwiliwili chake mpaka awe bonge, awe vizuri, watu wampende. Hujali, haijalishi amenyoa viduku, haijalishi amenyoa vipaka, haijalishi. Hivi vitu vyote kwa kweli ni vya kawaida. Na daima mzazi huyu mlezi ni mzazi ambaye anakokotwa mara nyingi na mtoto wake, sababu mtoto akimuona leo kidogo hana raha, unasemaje babangu, unasemaje mamangu, unasemaje babangu. Kwa hiyo mtoto akisema chips chips, hata kama hana pesa ataiba, atakopa, atafanyaje? Kwa sababu anahitaji mtoto akuwe na jimwili bonge, awe kibonge, awe bonge bonge, awe bonge nyanya fulani hivi. Bila kuwa bonge nyanya fulani, yeye hafurahi yule mtoto wake. Mtoto akifikia umri wakati mwingine ni mkubwa mkubwa, anachokitaka lazima mzazi aende mbio kumpatia yule mtoto wake. Mtoto anatoka banda hili la TV akienda banda lile la TV kujifunza tabia mbaya za magrupu. Lakini mzazi anaporudi nyumbani, badala ya kumkemea, anagonga wakati mwingine saa 6 usiku. Nani? Ni mimi baba. Yaani mtoto ameshakuwa baba. Au nani? Ni mimi mama. Mtoto ameshakuwa mama kuliko wewe baba uliyekuwa mule ndani au mama uliyekuwa mule ndani. Na wakati mwingine wazazi wa kike ndo ambao wanalea tabia mbaya nyumbani. Baba yako akijua wewe kama warudi saa 6 za usiku kutoka disco, shauri yako. Mimi najitahidi kukupa kila kitu ili uonekane mzuri mtoto wangu, ili huyu ni mzazi mfugaji, hana analolitaraji isipokuwa kumnenepesha tu mtoto wake na aonekane mzuri katika jamii. Tujiangalie sisi ndugu yangu wa msikilizaji wa Radio Nuru FM, kama ndio kwanza unafungulia redio yako, kumbuka tu kipindi hewani ni kipindi cha Chemchem za Kheri. Uko nami na mzee wa kuchemka, mzee wa Chemchem za Kheri, namaanisha SHEIKH ABUUSAID CHEMBEA. Aina za wazazi, wewe ni mzazi gani? Unahitaji kwamba tuambie pale nyumbani kwako wewe uko kundi gani? Ni mzazi polisi ama wewe ni mzazi mfugaji? Kwa maana mzazi polisi jambo zuri pia kwake ni baya, na mfugaji huyu ambaye ni mzazi mfugaji, jambo baya pia kwake yeye ni zuri. Mtoto anakula mirungi na anajua, lakini kwa sababu hapendi kumuudhi mtoto wake, anataka aendelee kuishi, anaweza pia akamwambia basi mirungi yako ukila baba, jifiche fiche baba, angalau watu wasiwe wanakuonaona babangu. Yani ajifiche asionekane na jamii, lakini Allah tabaraka wa taala yeye anajua vilivyomo ndani ya nafsi zetu. Hali kadhalika ikiwa ni mtoto wa kike ndo kabisa, basi ukitaka kuvaa vichupi vyako mama, angalau toka hapa mtaani. Hapa mtaani vaa baibui. Vaa baibui, tia kwenye mkoba wako vile vichupi vyako. Basi ukifika huko kwa wenzio huko na ukiona tu waja, ukifika hapo kwa nani, vaa tena baibui mama. Watu hapa watu wabaya. Manake yeye ni mzazi mfugaji, daima anataka mtoto wake aonekane tu muonekano wa kawaida na wala sio mafungamano yake yeye na Mola wake tabaraka wa taala. Hao ni aina ya pili ya mzazi ambaye nimekushiria tu, wewe utakuja kutuambia hapa sifa za wengine. Lakini kuna mzazi ambaye ndio tunayemkusudia ni mzazi mlezi. Mtoto katika makuzi anahitaji vitu fulani. Moja katika vitu hivi anahitaji mtoto alelewe kama tuliyoyataja haya mengine. Kimwili, mwili wake tuhakikishe afya yake inaenda vizuri, na akiwa ni mtoto mdogo umri wa mwaka 0 ama mwezi 0 mpaka miaka kadhaa, anatakiwa kuongezeka kwake mpaka uzito tujue kwamba at least basi Kila mwezi mtoto ameongezeka uzito wa nusu kilo, pengine madaktari watajua mambo vizuri. Natakiwa awe at least anaongezeka nusu kilo kila mwezi. Kama amekosa basi wala robo, lakini robo haiko vizuri. Akipandisha kilo moja pia haiko vizuri sana, lakini walau nusu kilo katika kila mwezi. Haya ni makuzi. Kwa hiyo uhakikishe unampatia chakula bora ambacho kitaweza kumfanya mtoto kimkinge na maradhi, kuziweka vile cells zake ama vile kinga zake za mwili zikae katika hali nzuri, ili kumfanya mtoto makuzi yake yawe kwa zile hatua ambazo zinapaswa mtu awe nazo. Hiyo ni kiroho, ni kimwili. Lakini vile vile mtoto anahitaji kulelewa katika upande wa kisaikolojia. Elimu nafsi ni muhimu sana kuweza kumfahamu mtoto wako na kumjenga katika tabia fulani ambayo ndio tabia yetu, ndio turathi yetu, mirathi yetu sisi Waislamu, na ndio tamaduni zetu sisi Waislamu. Na ndio maana wanasema moja katika hekima, japo baadhi ya wanachuoni wengine wanasema hadithi ni hadithi dhaifu. Wanasema kwamba anapozaliwa mwanadamu ama alivyozaliwa Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam adhana fi udhni Hasan, au katika nani nyingine anasemekana kwamba aliadhini katika sikio la mjukuu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipokuwa amezaliwa. Kwa hiyo aliadhini sikio moja, sikio moja likakimya, japo hadithi wanawadhi wanachuoni wanasema kuwa ni hadithi dhaifu, lakini kama tunavyofahamu wenyewe wanajua kina Ustadh Muhammad Kidege kwamba hadithi dhaifu haitumii katika tahlili na tahrim, lakini katika fadailul a'mal unaweza ukaitumia hadithi ikiwa ni dhaifu. Almuhimu, hekima ni ipi? Ni kujaribu kumpika mtoto katika psychology kutoka akiwa mdogo, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Na anasema fitra ni kitu cha asili, ile tabii, yani asilia ya kitu. Kwa hiyo na maana wanachuoni wa psychology wanavyotumia tafsiri ya hadithi hii, wanasema kwamba mtoto, ile brain ama ubongo wa mtoto unapozaliwa unakuwa ni mweupe, haujaandikwa kitu chochote. Na ndio pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kazi ya wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunasranihi au yumajisanihi, ndio wanaomtia Ukristo au Uyahudi au Umajusi. Kwa maana wazazi wawili ndio wanaoanza kuchora ubongo wa yule mtoto vile wanavyotaka awe. Ndio maana hekima, anapozaliwa tunaanza kuchora ubongo wa mtoto wetu kwa kumwadhinia, kwa maana anakuja duniani ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini vile vile tunamuelekeza namna ya kuweza kukimu sala, kuisimamisha sala tano akiwa katika malezi yake ya dunia. Kwa hiyo ubongo wa mtoto hapa unaanza kuandikwa. Kwa hiyo mtoto anahitaji malezi ya kimwili, lakini anahitaji malezi ya kupikwa katika psychology, nayo kisaikolojia aone vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo pale ambapo mtoto anapatia, tuoneshe kuwa mtoto amepatia na sisi kuweza kumjali. Mara nyingi wanasema makemeo kwa mtoto ya kila dakika ni kumsababishia baadaye kutokuwa si mtu wa kutoa maamuzi sahihi, kwa sababu unamjenga katika tabia ya kuwa muoga katika kila jambo analotaka kulitolea maamuzi. Kwa hiyo viongozi wengi ambao unawakuta wanataraddad katika kuchukua qararat, kuchukua maamuzi, wengi wao waliweza kulelewa katika njia za kukemewa na kushtuliwa kila dakika. Mtoto amefanya kosa, unamshtua kwa makelele mpaka mtoto anaogopa kile anachokifanya. Bali wengine hata mtoto anajisaidia, wakati mwingine yuko naye amempakata, atamwinua na kibao, na wakati wengine ni mtoto wa miezi miwili mitatu, kwa nini unanikojolea? Ili hali angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzima Arabi aliyekojoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwakataza masahaba asiweze kumvamia, mwacheni mpaka amalize kukojoa, kwa sababu madhara ya kukata mkojo unaweza kusababisha tatizo jingine. Lakini pili, huyu mtu hajijui, hajitambui kwa kile kitendo chake anachokifanya. Kwa hiyo kumpika mtoto kisaikolojia kutoka chini, hebu jaribu kumjenga mtoto wako aweze kujiamini. Acha mambo ya kumkemea kila dakika, mwelekeze katika njia nzuri, atakuelewa. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasimuliwa na kina Zaid bin Thabit ambao waliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kunikemea Mtume, hajawahi kunipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni malezi.
Na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sisi ndio kigizo kilichokuwa chema, kwamba ni role model wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume ndio role model wetu, vipi yeye aliweza kulea masahaba na wakaweza kujitambua vizuri, sisi tuje tushindwe kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi yetu majumbani mwetu? So kuna kitu sisi tunakikosea, ndo pale tunapofikia watoto kuwakemea na kuwatisha wanapokuwa katika umri mdogo. Lakini tatizo jingine nalo ni kuwasaliti na shetani watoto wetu. Pengine pale tunapowapata kwanza waliguswa na shetani kwa sababu ile Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, na katika nani wengine nasibin, kwamba kule kuomba dua kwetu Mwenyezi Mungu tuepushe na shetani na utuepushe na ukiepushe na shetani kile ambacho ataturuzuku atukuomba. Lakini mtoto psychologically tunamwathiri tunapomwandalia vitu vinavyoitwa birthday. Tunamwandalia birthday, wanaitwa watu happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear nani, happy birthday to you. Na miziki ukiangalia ni kama ya wenzetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunamwathiri mtoto na shetani kwa kumuitia shetani. Badala yake si tumewekewa kitu tuweke hakika. Mtoto kwetu sisi anahitajika kufanyiwa hakiki, lakini badala yake tunawaita, tunaweka mamali, tunapoteza muda wetu, tunamsaliti mtoto na shetani. Kwa hiyo psychologically tunamwathiri mtoto kupenda vitu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tattabi'anna sunana man kana qablakum, mtakuja kufuata mienendo na tabia za watu waliokuwepo kabla yenu nyinyi, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hata watakapoingia katika shimo la mburukenge mtawafata, kwa maana ni Mayahudi na Wakristo. Hizi ndugu yangu ni moja katika njia. Kwa hiyo mzazi mlezi kwanza anahakikisha mtoto wake yuko vizuri kimwili, kiafya. Mzazi mlezi anahakikisha mtoto wake amempika vizuri katika psychological. Kwa hiyo anajua tabia ya watoto kutoka umri wa mwaka 0 mpaka miaka 5, tabia zao wanabadilika vipi, mambo gani wanayoyapenda, anajifunza katika vitu gani. Kuanzia miaka 5 mpaka miaka 9 mtoto ana tabia gani, vitu gani vya kuweza kumfunza vya muhimu katika dini yake. Mtoto kuanzia miaka 9 mpaka miaka kadhaa ana tabia gani, baadaye mpaka katika ule umri ambao tunaita umri murahiq, matured, watoto ambao sasa wanakaribia bale na wale ambao wameshaingia bale, ambapo hapa ndio gogoro tutakuja kupazungumza inshallah wakati wake, tuone tabia zao na sisi tunaweza kuzihendo ama kuzienda nazo vizuri hizi tabia za watoto wanapokuwa katika umri huu. Kitu kikubwa anachohitaji mtoto katika hatua za malezi kwa mzazi huyu mlezi, mtoto anahitaji kupikwa kiroho. Hapa ndio sehemu muhimu. Ukimwandaa kisaikolojia, yani tabia yake iwe vipi, ni tabia ambayo ni sanjari na ibada yake, na ndio maana tunaambiwa kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Sasa sisi ndio ambao tunachora michoro katika ubongo wa mtoto kwamba awe vipi mtoto wetu huyu. Sasa ikiwa dini yetu ni zero, sisi wenyewe pale nyumbani hatuna dini, hatuna mwelekeo, tusitegemee kwamba mtoto tunayeishi naye sisi ataweza kuwa na tabia njema, ila man rahima rabbu. Kwa hiyo sisi wenyewe wazazi tunaokuwa pale nyumbani, wazazi walezi, tunatakiwa tuhakikishe kwamba watoto mambo gani muhimu tunaotakiwa tuanze kuwaimbisha wanapokuwa katika umri fulani, na baada ya umri fulani watoto ni mambo gani muhimu tunaotakiwa kuwaimbisha. Nilikuwa mahala fulani, acha tu nipataje, nilikuwa Ruvuma kipindi fulani, miaka 2000, nikiwa kama dai kule nikifanya kazi ya dawa. Kwaja kukatokea tatizo moja kubwa sana. Wakati huo hakuna shule ya Kiislamu pale. Shule pale ni shule ya wenzetu, ni shule ya Kikristo iko pale. Lakini watu wakawa hawatilii umuhimu, wanapeleka watoto wao katika zile sehemu. Siku moja likatokea jambo zito sana la mtoto mmoja wa Kiislamu anaambiwa ukila unasema nini? Na bali alionekana katika chakula kila na wenzake, akawa anakula kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yaani imani ya wenzetu ndio imani ambayo ameileta pale nyumbani, kwa kuwa ni mambo anayofundishwa shuleni, na huyo alikuwa ni mtoto mdogo kabisa, mtoto wa Nasare, lakini aliweza kula katika Utatu Mtakatifu.
Ni wangapi katika wazazi ambao wanawapeleka watoto wao katika shule ambazo ni imani tofauti na sisi, bila wao wenyewe kujali wala kuangalia kwamba ni kitu gani muhimu kwa wao wanachotakiwa kuwa nao wakati ule? Haya ni mambo ambayo tunatakiwa mimi na wewe tuweze kujiuliza na kuweza kuchukua hatua zilizo sahihi. Haya ni mambo miongoni mwa mambo ambayo ni sisi kama wazazi tunatakiwa tuwe nayo. Sasa hebu piga simu niambie, mambo gani ambayo unaona kwamba wewe ni mzazi wa design gani? Je, ni mzazi polisi? Ni mzazi mfugaji? Ni mzazi mlezi? Ambao daima watoto wetu wamekuwa hawana mielekeo baada ya sisi wenyewe kama wazazi kukosa mielekeo ya dini. Mtu anaenda kuoa lakini hajui kwa nini anaoa, na ameshaoa amepata watoto, hajui mtoto anaelekezwa katika njia zipi. Baba anavuta sigara, baba anakula mirungi, baba mzinzi, baba ana matatizo fulani, lakini anataraji eti mtoto wake awe shekhe, awe ustadhi, awe nini na kumpeleka madrasa. Na haya mambo tuko nayo. Ha? Mi na majirani kabisa, mtu anamleta mtoto wake madrasa, lakini yeye mwenyewe nyumbani kwake unasikia mziki. Mziki unapigwa tena kwa sauti ya juu na wenyewe wamepumzika. Sasa hili ni kuonesha kwamba unachomfundishia mtoto kumpeleka madrasa ni fashion, na kile kilichokuwa pale pembeni nacho ni kitu kingine. Piga simu tuweze kuzungumza 0655945945, 06794940. Tuzungumze wakati huu tuweze kuzungumza kuelewana. Abu Said Chembea katika Chemchem za Kheri, karibu.